Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Tutazungumzia masala mawili katika silsila hii. Masala ya kwanza ni qiyamul layl na masala ya pili ni salatu tarawih. Qiyamul layl ilianza pamoja na kuanza risala ya Uislamu. Mwanzo mwanzo tu ibada ya kwanza alofaradhiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni qiyamul layl. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Surat al-Muzammil ni katika sura za mwanzo kuteremka, na ilikuwa inamuhimiza, inamwandaa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi maandalizi ya kiroho ya kuweza kupambana na yale yatakaofuatilizia. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kwa hiyo atateremshiwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ajiandae kwa kufanya ibada ya usiku. Na ni dabu salihin, mwendo wa wema waliotangulia. Na talibi ilmi yoyote anayejidai ni talibi ilmi akawa hana juhudi za kusimama usiku, kutazawad, kufungamana na ibada ya qiyamul layl, basi huyu si talibi ilmi, hata kama utasimama kwa witri peke yake. Na qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhani ni sunna muakkad. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alisimama masiku ya Ramadhani katika msikiti wake salawatullahi wasalamu alayhi kwa jamaa, siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Ikawa kila siku watu wapeana habari kuambizana kwamba Mtume yuwasimama usiku. Ilipofika siku ya nne Mtume hakutoka mpaka akatoka kwenye salatul fajri. Alipotoka katika salatul fajri, watu wakamuuliza, ya Rasulallah, yani sisi tumeamka tuje tufanye qiyamul laili pamoja na wewe. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema, nilihofia nisije nikaja ikafaradhiwa kwenu nyinyi kisha mukashindwa kuitekeleza. Kwa hivyo ikabaki ni sunna muakkad kuswaliwa kwa jamaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio bora. Ingawa mtu anapata thawabu akisimama peke yake nyumbani kwake pia, lakini kwa kusimama kwa jamaa ina fadhila zake, kwa sababu ni anshat kwa mwanadamu kuswali qiyamu laili kwa jamaa. Na hadithi za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, hadithi iliyo katika Sahih Bukhari na Muslim iliyopokewa na Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, asema alikuwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akiwahimiza katika mwezi wa Ramadhani, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, na akitafuta ajri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini hizi dhambi zinazofutwa ni dhambi aina gani? Ni saghairi dhunubi. Makusudio hapa dhunubi ambazo zinafutwa ni saghairi dhunub, kwa sababu itifaqi ya ahlul ilmi ni kwamba kabair hafutiwi mtu mpaka kwa tauba. Arramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahuma majtunibal kabair. Hadithi nyingine ni sarihi katika masala haya kuonesha kwamba Ramadhani mpaka Ramadhani waja wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majtuniba kabair, yani kusimama katika masiku ya Ramadhani, kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, zile ibada unazozifanya zote ndani ya mwezi wa Ramadhani unapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ramadhani ni kama stop over ya mwanadamu kufanya shahn ya imani, kujaza imani yake na kujenga takwa katika moyo wake, kwa sababu hili ndilo lengo kubwa. Sasa lengo hili tutalifikia vipi? Tutalifikia kwa mtu kujitahidi katika qiyam layl. Je, idadi ya rakaa zake, swala ya usiku ni mathna mathna. Swala ya usiku ni rakaa mbili rakaa mbili, kisha unamalizia kwa witri. Kwa hivyo idadi ni maftuh, lakini kuna ubora. Kwa hivyo maadamu hapa kuna neno ubora, ukisali chache kwa uzuri na khushui na kwa hudhuri alqalb ni bora kuliko kuswali nyingi za kulepua lepua kama watu wengi wanavyofanya. Zile tarawehe nyingi zinazoswaliwa na visimamo vingi vinavyosaliwa katika sehemu zetu nyingi hazina ajiri. Ni kama hadithi ya ule musiu sala, yule aliyekuja akaswali, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali, wewe huja swali. Maana utamsikia mtu asoma surati al-Fatiha, huipati wewe ile surati al-Fatiha kwa uzuri, namna anavyoipiga kwa haraka, kisha sura ndogo ndogo zile wanazisoma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani ukiangalia ani hakuna khushui, hakuna kumuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi utawasikia, mimi nitaka kwenda kule bwana express bwana, mimi sitaki kupoteza wakati wangu. Ataka kwenda kwa express kufanya nini? Kwani wasafiri? Ataka kwenda sehemu msikiti unaolepua lepua haraka haraka na kumaliza. Kwa hivyo ni bora kuswali 11 au 13 za utulivu, wa nusu ya Qur'ani, ya robo ya Qur'ani, ya juzu ya Qur'ani. Ani mambo yote mawili hayamo. Kufupisha, kuzisali haraka haraka haimo, na kufanya ndefu mzito kwa watu pia haimo, kwa sababu dini yetu ni dini ya yusr, haina uzito, ni dini nyepesi. Kwa hivyo hii qiyamul layli yataka ifahamike, hakuna tahdidi ya rakaati. Wataka kuswali nyingi swali, wataka kuswali afdhali ni kuswali 11 au 13. Lakini yule atakayeswali chache na akawa na khushui ni bora kuliko yule atakayeswali nyingi ambazo zitakuwa hazina mpango. Alikuja mtu kwa Mtume salawatullahi salamu alayhi katika kabila ya Qudaa, akamwambia, ya Rasulullah, araita in shahadtu an la ilaha illa Allah, waonaje nikishuhudia kwamba hapana Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa annaka rasulullah, na kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani nikathibitisha tauhidi na kuonesha tauhidi ndio msingi muhimu katika maisha ya mwanadamu. Wasallaitu salawat alkhamsa, na nikaswali sala tano. Wasumtu shahra, na nikafunga mwezi wa Ramadhani. Waqumtu Ramadhana, na nikasimama ndani ya mwezi wa Ramadhani kufanya ibada. Wa ataitu zakata, na nikatoa zaka. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, man mata ala hadha kana min as-siddiqina wash-shuhada. Mtume akasema, yoyote atakayekufa akiwa yuwafanya mambo haya na ameepuka kabairu dhunubi, tufahamiane vizuri, anayafanya haya, anashuhudia Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, na akasali sala tano na akafunga mwezi wa Ramadhani na akasimama masiku ya Ramadhani kufanya ibada na akatoa zaka. Qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema baada ya huyu mtu katika Bani Qudaa alivyosema hivi, Mtume akasema man mata ala hadha, yoyote atakayekufa juu ya kuwa ni mtu anatenda matendo haya, kana min as-siddiqina wash-shuhada. Rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Imepokewa hadithi hii na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban. Na hadithi hii ina shawahid, ina shawahid. Zipo wapi shawahid? Ziko katika sihah. Hadithi ya Jibril alipokuja akamuuliza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na akawa amevaa mavazi ya mtu wa kawaida, maanake nguo nyeupe, haonekani na athari ya safari. Akaja akawa anamuuliza Mtume maswali. Katika aliyomuuliza Mtume, masuala aliyomuuliza Mtume ni kumuuliza juu ya Uislamu. Mtume akamjibu, tashhadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimu ssalah mpaka mwisho. Akamwambia sadakta, umesema ukweli. Sasa wale waliokuweko pale walikuwa wakistaajabu, huyu mtu yeye ndiye anauliza, kisha na yeye ndiye anayesadikisha kwamba umesema ukweli. Alijuaje umesema ukweli? Kama wewe ulikuwa hujui, umekuja kuuliza, ukijibiwa ungemwambia nimefahamu, shukran. Lakini wewe uliza kisha wasema umesema ukweli. Watu wakawa wanastaajabu. Alipoondoka Mtume akamuuliza masahaba, akauliza juu ya Uislamu na imani na ihsani. Mtume akamjibu masuala yote haya. Kisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akawauliza masahaba, mwamjua huyu ni nani? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kuuliza suala hili ni kutaka kuondosha ule wasiwasi, kwa sababu watu wamemwona mtu amevaa mavazi meupe, hana athari ya safari, auliza masuala, na anapomaliza kuuliza masuala atoa jawabu yeye kumwambia uliosema ni ya ukweli, sadakta. Akamwambia huyu ni Jibrili amekuja kuwafundisha dini yenu. Sasa hadithi hii ya Jibrili ni katika shawahid juu ya hadithi hii iliyopokewa na Ibn Hibbani na Ibn Khuzaima katika maneno haya ya huyu bwana aliyekuja kutoka katika Qudaa, na hakutajwa jina lake, imetajwa kabila yake, kwamba linaonesha kwamba lile jina lake halikuwa na umuhimu zaidi, umuhimu ni yale aliyoyaeleza, kwamba haya aliyoyaeleza ndio muhimu. Na mara nyingi utakuta watu huwa wakiuliza masuala, kukitokea masala kama haya, huyu alikuwa akiitwaje? Kama lilikuwa na umuhimu, wale ruwati wangelimweleza kwamba ni fulani ndiye aliyokuja kuuliza. Umuhimu hapa ni lipi lililoulizwa. Ameuliza yeye, wala yeye hakuuliza, alifanya isti'radh kumwelezea Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ufahamu wake kuhusu Uislamu ni huu. Je, yeye akiwa atasimamisha tauhidi na swala na afunge na asimame wa qumtu Ramadhana, hapa ndio mahalu shahid, mahalu shahid katika hii hadithi, wa qumtu Ramadhana, yani nikasimama katika mwezi wa Ramadhani, akasimama usiku kufanya ibada. Mtume akasema, na nikatoa na zaka. Mtume akasema man mata ala hadha, yoyote atakayekufa kwamba ayafanya matendo haya, yani mtu ana tauhid Na yuwaswali na yuwafunga na yuwasimama mwezi wa Ramadhani, akija au ukija yuwasimama usiku kufanya ibada na yuwatoa zaka. Mtume akasema kana minas siddiqina washuhada, huyo mtu ambaye ataepuka kabairi dhunubi na atayafanya haya, basi atakuwa ni miongoni akifa atakuwa ni katika miongoni mwa watu wenye daraja ya siddiqina na shuhada. Na nususi za kuonesha katika Qur'ani na Sunna umuhimu wa qiyamul layl ni nususi ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika surati Dhariyat kutokea aya ya 17 mpaka 18, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, yani wale watu wema waliotangulia walikuwa wakilala wakati mchache usiku, sio kama sisi wakileo, watu wakileo. Yani kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa sahar, wakati wa daku, wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wao waomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wakati wa sahar, yastaghfiruna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, imepokewa na Imamu Muslim, wasema afdalu salati ba'da alfaridha salatu llail, swala iliyo bora baada ya mtu kusimama kutekeleza faradhi, yani adau ma aujaba Allahu alayka. Maana hizi swala tano ndizo za faradhi. Sasa katika sunna zilizo bora ni zipi? Salatu llail, ni swala ya usiku, na hadithi iko katika Sahihi Muslim kuonesha qiyamu llaili jumlatan, yani sawa iwe ni Ramadhani au nje ya Ramadhani, ni katika ibada bora. Na talibi ilm hafai kwamba hana uradi wa kusimama usiku, kwa sababu unaposimama usiku unakuwa alaka yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni alaka kubwa sana, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaposimama usiku, kwa sababu ni ibada yenye ikhlas, hakuna mtu anayekuona. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthi ya mwisho huwa anafanya nidaa kwamba ni nani atakayeomba apate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani atakayemsamaha, atakaye haja, mwenye haja zake Mwenyezi Mungu amkidhie na kadhalika. Kwa hivyo ni fursa kwa talibi ilm wakati ule awe anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote ni wahitaji katika kutekeleza ibada hizi za qiyamul layl. Sasa tuje katika usharia wa qiyamul layli kwa jamaa bora. Je, ni kusimama katika mwezi wa Ramadhani kwa jamaa au ni kusimama mtu kipwekepweke? Iliyo bora ni kusimama kwa jamaa. Na Mtume katika zile siku alizosimama kukatisha, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alikuwa aangalia akiteuzwa baina ya mambo mawili, akiangalia aisaruhuma. Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akiangalia, akiteuzwa mambo, akitegua lile ambalo ni jepesi. Sasa sisi kuleta mijadala mingi kwa kuwa mtu, je, kuswali kwa jamaa ndiyo bora au aswali kipeke yake? Kwa sababu Mtume aliswali kwa jamaa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Alipoacha kuswali kwa jamaa alitoa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sababu aliyoitoa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi ni kuogopa kufaradhiwa.
Sasa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alipofariki, lile la kufaradhiwa kwamba muswali ni faradhi likawa halipo tena, aloliogopea Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, ndio Umar akawakusanya watu wasali kwa jamaa. Je, ana mustanad shar'i? Ana mategemeo radhiallahu anhu wa ardha katika kufanya hivyo? Kule Umar kuwakusanya watu kufanya iwe ni swala ya jamaa, anayo mategemeo? Naam, anayo mategemeo. Mategemeo ni matendo ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Kule kufanya jamaa, sio kule kusimama. Kusimama hakuna jidali, kwa sababu nususi za Qur'ani zipo na nususi za sunna zipo. Man qama fi ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, nasu iko sarih. Sasa sisi tuko masala ya jamaa. Je, Umar kuwakusanya watu waswali kwa jamaa anao mustanadi wa kisharia? Naam, kwa sababu hadithi za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni maneno yake na matendo yake. Hapa dalili ni matendo aliyofanya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kusimama siku tatu na watu wakawa nyuma yake wakaswali kwa jamaa. Kama kulikuwa hili la jamaa si umuhimu, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hangewakubalia wale kumfuata katika zile siku tatu. Walipomfuata kimatendo na alipoacha siku ya nne akaeleza illa, na ahkami siku zote taduru maa illatiha wujudan wa adama. Hii ni kaida ya usuli muhimu sana, mtu vitalib tulabi ilmi wawe wanaijua. Ahkami huwa zikizunguka kulingamana na illa. Illa aloiachia Mtume salawatullahi wasalamu alaihi kuswali kwa jamaa ni illa gani? Ni kuogopa kufaradhiwa, kwamba isije ikafanywa ni faradhi, kisha itapofanywa faradhi tukashindwa kuitekeleza, kwamba isije ikafaradhiwa, ikifaradhiwa tukashindwa. Sasa ila imeondoka, kwa sababu Mtume, mambo ya kufaradhiwa ni kwa wakati wa Mtume na Mtume ameondoka. Kwa hivyo itabaki ile asli yenyewe. Maadamu illa imeondoka, itabaki asli kufanywa qiyamu leili, kuswali kwa jamaa ni bora kuliko kuswali mtu munfaridan. Na yafaa wanawake wahudhurie katika salatu za tarawih na qiyamu leil. Taban, jambo ambalo ni muhimu ni kuondoka fitna. Wanapohudhuria kusipatikane mambo yenye kuleta fitna, na hili ni muhimu kwa wanawake. Alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Dharr, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, musiwakataze ima Allah masajid Allah, vijakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musiwakataze misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana nadharia ya kuwakataza wanawake, wakija katika msikiti, lakini watu hawa hawa hawakatazi wanawake kutoka nje katika sufur na tabarruj na ikhtilati za munkarati tofauti tofauti, lakini katika kufanya kwenda kwenye khairi utaona wajifanya ni wachaji Mungu sana. La, uchaji Mwenyezi Mungu ni kufuata zile nusus, na hili ndilo jambo ambalo linakuwa tofauti baina sisi na ashaba Muhammadin ridwanullahi ta'ala alaihim. Walikuwa hizi amri za Mtume walikuwa wakizitekeleza, sisi huzisikiliza zile amri kisha tukataka kuleta tawili zetu katika amri zile.
Hapa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Ni muhimu sana misikiti ikijengwa ijengwe na facilities za kikamilifu, kuwe na sehemu za kina mama, bali kuwe na sehemu hata watoto wadogo wale wanaokuja wawekwe wacheze tu, ili wale kina mama wakienda kuswali wale watoto watakwenda wapi? Mtu ana mtoto mdogo atamwatia nani? Hana mtu wa kumwatia ndani ya nyumba. Lakini msikitini kukiwa na sehemu ya kuwa entertain wale watoto wadogo. Nimeona moja katika msikiti ambayo imejengwa katika nchi za kimagharibi, yani una facility zote anazozihitaji Muislamu katika maisha yake. Yani wewe ukiingia msikitini pale wapata kila kitu, kila kitu. Kuna sehemu zimewekwa hasa za watoto wadogo, wamewekewa na vitu ili wale mama zao wasiwe na hofu, wamewekewa sehemu wanatizama wale watoto na kuna mtu wa kuwatizama na kuwasaidia. Na hivi ndivyo inavyotakikana, badala sisi kuwakataza. Maana wanawake wanapokuja kuhudhuria swala za tarawih misikitini na qiyamul layl, ikuwa ni fursa watapata ya kukumbushwa na wao. Mara nyingi wako majumbani, kheri zozote zinazofanywa wao huwa haziwafikii. Sasa wakihudhuria kukuja kuswali kwa jamaa, watapata na wao fadhla za kusikia mauidha. Ni vizuri baada ya kila rakaa nne kutolewe nasiha ndogo ili kuwakumbusha wale watu. Wengi ni wale watu ambao hawaingii msikitini ila katika Ramadhani. Sasa hii ni fursa watu waitumie, kwamba watu wameingia msikitini waitumie ile fursa ya kuwapa nasiha kwamba hii ibada mnaoifanya ndani ya Ramadhani ni ibada yataka muifanye siku zote, sio ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Sio ndani ya mwezi wa Ramadhani misikiti haitoshi, lakini ikimalizika mwezi wa Ramadhani watu wale wale ambao walikuwa wakihudhuria ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani hawaonekani tena. Wala hakuna haja kuleta malumbano katika idadi ya rakaa zake, kwa sababu ni masala kuna sia ndani yake. Kuna watu dhayaqu, wamefanya kwa udhaifu wa fiqhi zao na kujamu nusus. Unajua, ukitaka kufanya istidlali na kukataza jambo au kulikubali jambo, lazima uzikusanye zile nususi zote zilizopokewa katika masala yale. Kwa hivyo katika salatu llaili imepokewa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kusema salatu llaili mathna mathna fa idha khashiya ahadukum subha salla rak'atan wahida. Sala ya usiku ni rakaa mbili rakaa mbili, mmoja wenu akiogopea alfajiri aswali witr. Sasa neno mathna mathna ni kuwa swala yenyewe yaswaliwa rakaa mbili mbili. Ni vizuri mtu kuswali 11, lakini je, yule anayeswali zaidi ya 11 anao dalili ya kisharia? Naam, anayo. Dalili ni ipi? Ni maneno ya Mtume, salatu llaili mathna mathna. Na pia katika masala ya kusoma, imamu ataka wawe wanawachunga wale watu wanaowaswalisha. Hakuna usharti wa kuhitimisha Qur'ani, lakini isiwe kuhitimisha Qur'ani itaondosha khushu'i na kuzingatia na kuondosha zile arkan, kwa sababu itminani katika swala, kuswali mtu kwa utulivu ni katika mambo, katika arkani za swala. Ile hadithi tuliyoitaja, tuliyotangulia kuitaja, hadithi ya musiu sala, lilomfanya aregeleshe swala ni nini? Ni kukosekana utulivu katika swala yake, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kwa hivyo yani Sisi ni ummatun wasat, sisi ni umma wakati katika kila jambo. Sasa wewe angalia wale maamuma walioko nyuma yako, wanaoswali nyuma yako, na kuwashauri pia. Je, jamaa, tuswalini kwa juzu mzima au tuswali kwa nusu ya juzu? Hapa ndiyo taisiri inapokuja. Yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo mapesi, musifanye mambo mazito. Sasa wamaamuma wale wenyewe watakuwa na khiari, akisema la, sisi tunataka uswali juzu mzima, ni khiari yao. La, wakasema sisi wazee bwana hatuwezi bwana, tunataka nusu ya juzu. Sasa ikiwa utasoma nusu ya juzu na watu wahudhurie wengi katika ile swala, na uswali juzu mzima kuwe ni safu moja, bora ni kuswali kwa nusu ya juzu wakahudhuria watu wengi, kwa sababu lengo ni ibada, lengo si kukalifishana. Kuna mmoja akaswalisha swala ya faradhi akasoma surati al-Baqara yote, watu wakasimama mpaka karibu kuanguka wengine. Sasa hii ni kuonesha hajui dini huyu, angawa kuhifadhi Qur'ani peke yake haikufanyi wewe kuwa ni mwanachuoni. Kuhifadhi Qur'ani, umehifadhi Qur'ani, lakini fiqhi ya dini ni kuisoma ile dini yenyewe, na sio kuhifadhi pia hadithi, ni kusoma usuli alfiqhi, maqasidi sharia, mtu akajua lile analolifanya ana mustanadi gani. Mtume alimwambia Muadh, afattanun anta ya Muadh, alipoenda kushtakiwa kwamba huyu Muadh aswali swala ndefu sana, Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akamwambia, akamkataza. Kwa hivyo taisiri katika sharia, al-aslu ni taisiri katika sharia. Yassiru wala tuassiru, fanyeni mambo mapesi, musifanye mambo mazito. Wengine huona ni uchaji Mungu sana vile kusoma Qur'ani yote na kuwakalifisha watu mambo ambayo hawayawezi. La, sivyo, si uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal ni kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maqasid sharia ni taisir, si ta'sir, kwa sababu Mtume asema idha salla ahadukum falyanzur, yani falyukhaffif fa inna waraakum yani dhul haja na kadhalika, kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amrisha mtu akiswalisha afanye hafifu. Swala ya faradhi yenyewe atakaoifanya hafifu, je ya sunna? Ikiwa swala ya faradhi mtu atakayekhafifishe, je swala ya sunna yatakafanyeje? Kwa hivyo ni wajibu wa maimamu wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiswali waswali swala nyepesi. Je, ikiwa mtu hakuhifadhi Qur'ani anaweza kushika au hifadhi yake ikawa ni dhaifu, anaweza kusoma kwa kushika msahafu? Naam, anaweza kushika msahafu akaswali kwa kushika msahafu. Ama maamuma, la, maamuma yataka yeye amfuate imamu, asijishughulishe na mambo mengine. Ni makruhi kwa maamuma kufungua msahafu ila ikiwa anamsaidia yule hafidh kuweza kumsaidia akikosa kuweza kumfungulia, ni masala mengine, kwa sababu imamu anaposwalisha ni binadamu, aweza akashindwa, na ikiwa nyinyi nyuma nyote hamukuhifadhi, akikwama pahali atafanyaje? La bas kumsaidia imamu. Mtu mmoja akawa ameshika msahafu nyuma yake na akawa ili ataposhindwa jambo aweze kumfungulia. Na si vizuri katika ndani ya sala Kuwashawishi watu wengine kwa vilio, kutoa sauti, kwa sababu utawafanya tashwishi watu, na pia inaweza ikaingia riaa ndani yake. Ingawa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi wakati akiswalisha ilikuwa ikisikilizwa sauti kwenye ile kule kusoma kwake, kama chungu kinachemka, azizun ka azizil mirjali min albuka. Ama ukishindwa katika, umesoma aya za adhabu ukashindwa, ikatoka sauti kidogo, la basi, lakini isiwe ndio kusudio lako vile. Na rakaa za mwisho katika witri usome Surat al-A'la na Surat al-Kafiruna na Surat al-Ikhlas. Na hapana makosa kwamba baadhi ya wakati ukasoma nyingine. Yani kufuata hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni muhimu mtu katika kutekeleza ibada yenyewe kuliko kwenda kinyume na vile alivyofundisha. Na kuleta kunut katika witr ni sunna baada ya kutoka katika rukuu katika qiyamu layl. Na lau akiacha baadhi ya siku, siku nyingine akaleta, siku nyingine akawa haleti, si jambo la kuleta mizozo. Na unanyanyua mikono yako kufuata hadi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo linalotakikana ni ile kuhakikisha kwamba mtu amefuata hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na katika kumi la mwisho ya Ramadhani, ambapo hapa wengi huwa ndio wakati wa kugura sehemu za ibada, ni kwamba kumi la mwisho yataka ile swala iswaliwe kwa urefu katika qiyamu layl. Na alikuwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi lile kumi la mwisho akilihuisha na akijifunga nguo zake vizuri na akiamsha ahli zake kuitafuta Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri iko katika autar. Lailatul Qadri iko katika autar. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema, nilioneshwa Lailatul Qadri kisha nikasahauzishwa. Hikma ya kusahauzishwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni siku gani Lailatul Qadri ikabakishwa katika autari za mwisho kutoka tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Utaona watu wengi wameshika 27. Alokuambia ni nani? Wakati Mtume ametaka tufanye ijtihadi katika ile kumi la mwisho lote, tuhuishe yale masiku katika ile kumi la mwisho kwa kufanya ibada. Lakini angalia binadamu namna wanavyopenda kwenda kinyume na hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Utakuta kwamba watu wamefanya ile siku ya 27 misikiti inajaa. Basi kama witri ni 27 peke yake, je, 21 si witri? 23 si witri? 25 si witri? 29 si witri? Zote hizi ni autar. Kwa nini tumebakisha 27? Hii siyo, ni khilafu sunna, ni kinyume na sunna, bali ni kufanya mambo ambayo yatakosesha ile hikma ya kutafutwa ile siku ambayo Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Yani ibada ya siku ile ni kama kufanya ibada miezi 1000.
Katika mwezi wa Ramadhani kuna kupata msamaha mara kadha. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lah, man qama ramadhana ihmanan wa ihtisaban ghufira lah, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lah. Haya mambo matatu yote yametajwa kwamba ni mambo yenye kumfanya yule mwenye kufunga kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufunga ukiwa ni muhtasibu unapata msamaha, qiyamul layl ya Ramadhani unapata msamaha, kuipata Lailatul Qadr. Sasa kuipata Lailatul Qadri, kwa nini isiwe yule mtu asimame katika ile makumi siku 9 au 10, ikiwa umekamilisha, watu wamekamilisha hawakuona mwezi, kwa asili ya mwezi ni 9 wa 20, lakini ikiwa haukuonekana umekamilisha, akafanya ibada katika yale masiku 10 na akafanya i'tikaf hasa. Maanake Mtume ile 10 la mwisho kana ya'takif salawatullahi wasalamu alayhi, na si hizi itikafu za Kiswahili. Maanake kuna itikafu za, kuna hii ibada ya saumu Waswahili wameitoa katika lengo lake. Kweli wao ni mahodari kufunga. Katika kabila zote, kila kabila imetukua ibada fulani. Kuna watu ni mahodari kuswali, lakini wao kufunga siku zote wao ni wagonjwa, ni wasafiri. Kuna watu ni wazuri kutoa sadaka, lakini Ramadhani wote wana alsa. Na lakini Waswahili nao ni wazuri kufunga hata kama mtu yuwafa. Yani hata zile ruhusa za kisharia alizopewa kwamba man kana maridhan au ala safarin, Mswahili taabani, daktari anamwambia bana, fungua kwa sababu wewe ni mgonjwa. Siwezi mimi kufungua. Hii ibada hii masha Allah, Waswahili na wao wameitukua kisawa sawa zake. Lakini ibada nyingine ya swala si shughuli yao, sadaka ni matatizo kwao, lakini saumu hakuna anayoweza kabisa. Sasa sivyo, haitakikani hivyo, atakikana ibada zote. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili upate msamaha kiukamilifu, ni haya mambo matatu yote ujitahidi ndani yake. Ujitahidi kufunga imanan wa ihtisaban, ujitahidi qiyamul layli, man qama fi ramadhana imanan wa ihtisaban, usimame Lailatul Qadri. Haya yote yajenge nini? Linalotakikana kwako wewe ni taqwa, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametufundisha hii ibada namna ya kuifanya, na Mwenyezi Mungu ameliweka hili lengo wazi wazi katika Qur'ani. Hatukuatiwa sisi kufanya ijtihadi zetu kulitafuta lengo la ibada hii ni nini. Hikma kubwa sana Mwenyezi Mungu ametuwekea lengo ni takwa. Na takwa, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipoulizwa akataja ni khawfu min aljalili wal amalu bitanzili wal qanaatu bilqalili wal istidadu liyaumi rahil. Akataja mambo mane. Sasa wewe ukifunga lazima ujipime mambo haya mane ya kuwa kwako. Yani wewe wafunga, hofu yako ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala yazidi. Ikiwa hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inazidi, basi umshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe na Qur'ani, alaka yako na Qur'ani vipi? Wal amalu bitanzil, yani zile amri za Mwenyezi Mungu na amri za Mtume wazichukulia kivipi? Wasema sami'na wa ata'na au sami'na wa asaina? Unasema tumesikia na kuzitekeleza zile amri au umezisikia tu? Kisha na uwe, je, imeleta kanaa kwako wewe saumu? Umekuwa ni mtu mwenye kanaa? Je, umejiandaa na kuondoka katika hii dunia? Haya mambo mane ndiyo natija ya mtu aliyefunga zikafungika.
Haya mambo mane, wewe unataka kupima saumu yako, je, imetakabaliwa au haikutakabaliwa? Jipime katika haya mambo mane. Hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu imekuwa, Qur'ani umeitumia katika maisha yako, umekuwa na kutosheka na kile Mwenyezi Mungu amekupa. Je, umejiandaa na kuondoka katika hii dunia? Unao istidadi ya kuondoka katika hii dunia? Ikiwa mambo haya hayakupatikana kwako wewe, basi ujue wewe ni katika wale watu waliofeli ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, umesoma Qur'ani kiasi gani? Umekuwa na wakati wa kusoma Qur'ani kiasi gani? Kwa sababu salaf ridwanullahi ta'ala alaihim ilikuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani hawajishughulishi na jambo lingine, wajishughulisha na kusoma Qur'ani. Kuna wale wakihitimisha Qur'ani kwa siku 3, wakihitimisha kwa siku 7 na kadhalika. Je, wewe ni miongoni mwa watu gani? Kwa sababu kiasi utavyojitahidi kufanya taa na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio kufaulu kwako. Sasa maamuma ambayo amemfuata imamu katika kuswali swala ya usiku, yatakikana abaki mpaka imamu amalize swala. Kuna watu siku hizi utamwona mtu ameingia ameswali raka mbili pamoja na imamu, kisha huyo amekwenda zake. Huyu hakupata qiyamu layl wala hakupata tarawih, kwa sababu kupata tarawih ni kubaki uswali pamoja na imamu mpaka imamu amalize. Ndio Mtume salawatullahi wasalamu alayhi aliposema, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl, yule atakaye swali nyuma ya imamu, man qama ma'a al-imam, mpaka ule imamu akamaliza, kutiba lahu qiyamul layla, ataandikiwa kwamba yeye amesimama usiku. Sawa akiwa imamu ameswali raka 11 au 13 au 20 au ghairi dhalika. Na akitaka yeye kuongeza, mfano ametoka pale msikitini ameswali na imamu, kisha akenda nyumbani kwake akajikuta bado ana nishati, atasali raka mbili mbili tu, haswali witri tena, kwa sababu witri ni moja tu, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Hakuna witri kisha na witri nyingine, la witrani fi laila, yani hakuna witri mbili katika usiku mmoja mtu akaswali witri mbili, akaswali witri msikitini kisha akaenda na nyumbani nayo akaswali witri nyingine. Na haya yote ni katika kuhuisha sunna alizofundisha Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na njia kubwa ya kuondosha mambo ya uzushi katika mujtama ni watu kuhuisha sunna, si maneno. Maneno yafungua mlango wa shari, huyu anasema na yule atasema, na awami nasi hawajui nani anayosema. Maana wengine kwa kutaka kuistidlali ya kuchezea akili za watu, mwambia wasikilizeni, wasema hadithi ya mtume ni dhaifu. Hadithi ya mtume itakuwa vipi dhaifu? Sasa mtu ami ambaye hajui ataona huyu bwana asema kweli, lakini jamaa, hadithi inayosemwa ni dhaifu, haikusihi, hadithi ni maudhui, hadithi ni munkari, huwa si ya mtume, ni maneno amezuliwa mtume. Lakini angalia watu kutaka kufanisha ile mikao yao ya kishetani. Utamsikia mtu afanya istidlali, kutolea dalili ili kupata ule mkao ushikamane. Sasa wale maawami nasi wakienda huko sema ni kweli bwana, wale hawamwogopi Mwenyezi Mungu, wale hawampendi mtume. Kuna Mtu ambaye anampenda mtume zaidi ya mtu wa sunna? Hakuna. Kwa sababu mtu wa sunna anakwambia mfuate mtume, huyu mwingine anakwambia mfuate babu yake. Sasa anampenda mtume nani? Huyu ampenda babu yake au ampenda mtume? Akwambia sisi hii ndizo tarika za mababu zetu. Sisi hatukuletwa katika dunia kufuata tarika za mababu zenu bwana. Sisi tumeletwa katika dunia kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Amkeni, jitoeni katika madhila haya ya kufuata fikra za watu. Na hii haipatikani ila watu kusoma dini. Tusomeni dini yetu, tujue kwamba akwali za mtume, vitendo, maneno yaliyosema mtume, vitendo vyake, kukitendwa jambo mbele yake mtume salawatullahi wasalamu alaihi na mtume akalikubali, ndio dini, na aliyosema Mwenyezi Mungu na aliyosema mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Maneno ya watu wengine wowote wanachukuliwa maneno yao na kuregeshewa. Ndio Imamu Malik rahimahullahu rahmatan wasia akasema, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kila mmoja linachukuliwa kauli yake linaregeshwa, illa sahib hadha alqabr. Akashiria kabri ya mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na Imamu Malik alikuwa akisomesha ndani ya msikiti wa mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Asema mwenye kaburi hii ndiyo maneno yake hayajibiwi, lakini watu wote wengine maneno yao yanatujwa, yanatiwa katika mizani. Mizani yetu ni nini? Mizani ya sisi kulikubali jambo au kulikataa, mizani yetu ni nini? Mizani yetu ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ndio mizani ya kulikubali jambo au kulikataa. Sasa utakuta hawa watu kwataka kufananisha kufanisha ule mkao ule na kuteka akili za watu wawe watawakubali, wanachezea nususi za kisharia. Zile nususi wanazitafsiri wanavyotaka wao ili kufanisha ule mkao. Na sisi dini yetu si dini ya mikao, dini yetu ni kufuata sawa, na sawa ni sawa hata kama unayofuata ni wewe mtu mmoja. Sawa haipimwi kwa wingi wa watu. Kama sawa ni kupimwa kwa wingi wa watu, wanaokula marungi ni wengi. Hasasa twende tukale marungi kwa sababu watu wengi hula marungi? La, sawa haipimwi kwa wingi wa watu. Wanaofanya maasi ni wengi, bali wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa nasi ya Qur'ani, wa qalilun min ibadi shakur, ni wachache waja wangu wenye kushukuru, yani wenye kushukuru neema ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiteremsha, kushukuru neema ya kuletewa mtume ambaye ni mtume bora, na mtume hakuacha kutufundisha kila jambo linalotolikana la kisharia, ametufundisha salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa sisi yataka tuwe na bidii ya kusoma dini yetu, tuisome Qur'ani vizuri, tusome sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi vizuri, tusome fiqhi vizuri kwa dalili. Maanake kwenye fiqhi huku kuna maneno mengine ni maneno ya watu, yakiwa hayakuambatana na dalili, dalili ni aula kufuatwa kuliko kufuata maneno ya watu. Sisi tukifuata dalili hakuna ugomvi baina ya Waislamu. Huu ugomvi unaletwa na nini? Ugomvi unaletwa na watu kufuata hawa za nafsi zao, wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawafuati dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ukitaka kupata thawabu za ile ibada ya kufanya qiyamul layl, baki pamoja na imamu mpaka amalize ile swala. Ikiwa utatoka kabla imamu kumaliza, basi ujue hukupata wewe ajru ya qiyamul layl. Lakini ukibaki na imamu mpaka akamaliza, utakuwa umepata ajru ya qiyamul layl. Na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na wewe kama Muislamu, yataka nyumbani kwako akalu takdiri uwe na baadhi ya vitabu muhimu zenye kueleza masaili ya kisharia. Na leo alhamdulillah, African Islamic Academy imekuja kutusahilishia sisi kujua dini yetu. Kwanza wafundishwa kwa lugha yako, jambo la kwanza, na kufundishwa kwenyewe ni online. Wewe uko nyumbani unaweza ukasoma wewe na ahli yako mukasikiliza au mukasoma kwenye website yao. Sasa zaidi ya kheri hii wataka kheri gani? Na wewe ukitaka ajira, baada wewe umefaidika, mfanye na mwenzako naye afaidike. Fikisha hii risala kwa mwenzako mwingine, ili na mwenzako na yeye afaidike, apate faida ya kujua dini. Mustakbali wa umma hatuwezi kuujenga kwa ujinga. Mustakbali wa umma tutaweza kuujenga kwa ilmu. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ni kufanya bidii kutafuta ilmu, na ilmu tukitafuta tusikubali kuambiwa maneno pasina dalili. Mtu akikwambia hili ni la sunna, mwambie leta dalili, na dalili uende ukaiangalie, je, imethubutu? Na leo alhamdulillah teknolojia imekwenda mbali sana. Ukitia tu kwenye Google ukauliza hii hadithi ni sahihi, kuna app zenye kuonesha kwamba hadithi hii si sahihi, hadithi hii ni maudhu, hadithi hii ni munkar. Kwa hivyo ile sio mujarradi wa kuambiwa dalili mtume amesema. Mtume amesema wapi? Amesema nini? Alaka lile alilolisema mtume na pale unapotolea dalili, je, lina mafungamano yoyote na ile dalili unayotoa? Au dalili unayotoa ni kitu kingine na yale aliyosema Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikusudia mambo mengine? Dini hii ni nyepesi, lakini imekuwa mzito hii dini kwa sababu gani? Kwa sisi kutosoma. Wengi wa Waislamu hawana hima ya kusoma dini yao, ndio maana kwamba tukawa na matatizo katika mujtama. Haya matatizo yote yamesababishwa na sisi kutokuwa na bidii ya kusoma. Lakini tukifanya bidii tukasoma, tutaona yale mambo ambayo watu wakilumbana kwa muda mrefu na kupoteza wakati, kumbe si mambo ya kulumbana. Yaani watu wengine wanafanya dhayiq jambo ambalo ni wasia, lile ambalo ni pana wanaenda kulibana kutaka kwamba kauli ya fulani aliyetoa basi lazima kauli ifuatwe kauli ya fulani. Hakuna katika sharia ya Mwenyezi Mungu kufuata kauli ya fulani. Kauli ya kufuatwa ni qala Allahu qala rasuluhu. Lakini sasa watu wamekuja na fikra mgando, hasomi ila kitabu cha fulani, hafuati ila kauli ya fulani. Alosema haya nani? Kwa nini mnawafanya watu watumwa wa fikra za watu badala ya kuwafanya watu wafuate dini? Yake unapowaambia watu kwamba lazima wafuate kauli ya fulani, tayari umewaslave wale watu, umewafanya wao ni watumwa wa fikra ya ule mtu. Na pengine huende ile fikra yake yule ameitoa hii fikra kwa taka kujipendekeza kwa watawala, ametoa fikra ile kwa sababu ya maslahi yake, ametoa fatwa ile kwa sababu ya mambo mengine ambayo yamemzunguka. Haya yote ni warid. Sababu tutokeni katika dini ya kuenda kiholela, tufuateni dini ya ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allah alislam. Na kuislamu lazima udkhulu fi silmi kafa, lazima tujisalimishe kiukamilifu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna njia ya kujua dini ila kwa kusoma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi khairi waliokuja na fikra hii ya kuanzisha program za online ambazo hazimgharimu mtu yoyote kitu chochote. Yani wewe ni Zaidi yako ni kuwa na internet, na unayo internet wewe waitumia katika mambo ambayo hayana maana yoyote na wapoteza wakati wako. Badala yake soma dini yako, fuatilizia program kama hizi, ujitoe katika ujinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.